Kenya inaimarisha uangalizi dhidi ya virusi vya homa ya nyani huku maafisa wakiwekwa na kuweka mikakati ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kwamba taifa linasubiri kuwasilishwa kwa chanjo dhidi ya homa ya nyani, yani Mpox. Grace Ng'ang'a alihudhuria mkutano na wanahabari na sasa anaarifu.
Baada ya wasiwasi kuibuka kuwa Kenya haijaidhinisha utumizi wa chanjo wa homa ya nyani kwa visa vya dharura ili kupunguza msambao wa virusi hivyo, taifa latarajiwa kupokea zaidi ya dozi milioni 2 za chanjo ya homa ya nyani baadaye mwaka huu.
Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses.
Mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth aliyeandamana na waziri wa afya Deborah Barasa kukagua kituo cha kuwatenga wagonjwa wa magonjwa ya kuambukizwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta amesema kutokana na uhaba wa chanjo sio Wakenya wote watachanjwa.
So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration.
Kwa sasa ni chanjo aina mbili ambazo zimeidhinishwa na shirika la afya duniani WHO kutumika barani Afrika, huku zikitumika katika mataifa ya Nigeria na Jumuiya ya Demokrasia ya Kongo. Wiki iliyopita shirika la WHO lilitoa wito wa kampuni za chanjo ya homa ya nyani kuwasilisha maombi kwa ajili ya utumizi wa dharura.
We have heightened surveillance and we are conducting routine monitoring. And that is even why we are visiting here to ensure that the teams are ready. The rapid response team is ready, surveillance is ongoing, contact tracing is ongoing, etc. And as we had said, there are multiple causes of skin lesions, chickenpox, name it.
We have also done a communique to the healthcare workers on what to look for to be able to identify what Mpox is. We have developed clinical guidelines to be able to elucidate the case diagnosis of Mpox.
Kenya ilitangaza mlipuko wa virusi vya homa ya nyani Julai 31 kufuatia kuthibitishwa kwa kisa kimoja katika eneo bunge dogo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta. Kwa sasa mwathiriwa huyo kutoka kaunti ya Kiambu amethibitishwa kutokuwa na virusi hivyo. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mwanaume wa umri wa miaka 50 kutoka kijiji cha Nzeni.